Congratulations for the position.
Thank you.
Welcome to the, I think this is our first press conference, and the journalists are ready to hear from you the preparation of the team going to the tomorrow game.
Okay, thank you. Good morning once again, everyone. Just briefly, our preparation has been going well since we come back from Malawi. Though we stay a few days in Malawi due to the flights issue, but we managed to come on Monday, and we had session on Tuesday. We start camping on Tuesday, and so far our camping has been going well. However, the players also adapted very well, and they were excited, a lot of energy, and they know that they have to do better than they did in Malawi, since we're playing home here. And players are looking forward for the game. Thank you.
Thank you, coach. Maswali kwa coach Mabedi. Karibu.
Coach Mabedi, maybe some say that the pressure is on your
shoulder.
What can I say? But for you personally, how can you handle the pressure for the tomorrow's game?
Look, in football, every game there's a pressure because you need to deliver. And I'm unfortunately lucky that I've been working with the team with the pressure. So I think I won't see any problem handling this pressure because I've been there in this pressure. But most important thing that we need to do, all of us, we just need to relieve this pressure by doing well tomorrow.
Swali la pili kwa coach, karibu.
Morning, coach. My name is Tino from Almas Digital. Many fans believe Yanga will come out stronger in this second leg. Should we expect any change in your starting lineup or tactical approach?
Yeah, obviously we played away and now we're playing home. Obviously, we need to find solution. As you know, we want to go down, and we have to go out there and change our tactical approach as well, and we have to attack this team. We don't have time to sit back or do anything, but we need to attack this team and make sure that we manage as well the team. And due to players, I think obviously a lot of players are available, and I think it's only Yao that is still assessing, and maybe also we'll see maybe one or two players that we need to still assess, but everyone is available.
Okay, swali lingine kwa coach, karibu.
Maybe tomorrow for the first time we're going to play in front of the full house. I mean your fans. I mean, maybe it can be a full house or can they come in a large number. Do you think this can going to help you because of the fans?
Obviously, this is a team whereby we need player number 12, which is our fans, and they always play a big role. And it will be also good to have them as player number 12. That will help more to our players to motivate them even to come even better and stronger, so that at the end of the day they need to deliver to them, because we know we are owing them a lot.
Okay. Swali la mwisho kwa coach. Swali la mwisho kwa coach, karibu.
Joseph Wanda, Manara TV. Coach, you are going to miss any player for tomorrow's match?
No, like I said, players are available. Only two, they still be assessed, but everyone is available for the game tomorrow.
Inshallah. Thank you very much, Coach Mabedi. You change position, Nixon. Wa Coast Young Africans Nixon Job, naye kusikia maandalizi kwa upande wa wachezaji.
Maandalizi kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tunatambua umuhimu wa mchezo huu ambao tunakwenda kucheza siku ya kesho. Kikubwa ni sisi kufocus na kujiandaa vizuri na kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo na kuingia katika hatua ya group stage.
Maswali kwa Dickson Job, karibu.
Kutoka Dick, shauku kubwa ya wanayanga ni kuona mnafuzu kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Miaka hivi karibuni hatujashuhudia Young Africans ikitanguliwa mchezo wa ugenini kwenye hizi mechi za awali. Mchezo wa kwanza mlipoteza 1-0. Watu wengi wanasubiri kesho. Mnawaambia nini nyinyi kama wachezaji? Shauku yao ya kufuzu kwenye ligi ya mabingwa, Ali anafanya kazi kubwa kuwahamasisha waje uwanjani. Nyinyi kama wachezaji mnawaambia nini watakaofika uwanjani kesho?
Kwanza kwa upande wetu sisi kama wachezaji ni kwenda kupambana kwa jasho na damu kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Lakini kikubwa, hii sio ya kwetu peke yetu. Na sisi tungependa kurudi kwao mashabiki zetu siku ya kesho, leo walale wakiwaza kwamba kesho tuna jambo muhimu ambalo inabidi kwenda kulifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Waje wajitokeze kwa wingi, waje kutupa support, na sisi kama wachezaji wao tunawahakikishia na tunakwenda kupambana kupata matokeo kwenye mchezo huo.
Asante captain.
Yusuf Lwanda, Manara TV. Captain, hii hali kama inajirudia. Msimu uliopita hatua ya makundi mlihitaji goli moja tu kushinda kwenda hatua inayofuata, lakini mkashindwa kufanya hivyo mbele ya mashabiki wa Yanga Africa. Mechi ya kesho mnahitaji zaidi ya goli mbili au tofauti ya magoli mawili. Mmejipanga vipi kwenda kwenye mechi kama hii?
Kikubwa tumejipanga vizuri na inategemea na mchezo husika. Mchezo ule ulikuwa na plani yake ambayo ilifeli, lakini mchezo huu tunakwenda na plani nyingine. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kwenda kuyatekeleza yale ambayo mwalimu ameweza kutupa kuweza kufanya vyema kwenye huo mchezo.
Swali lingine kwa captain.
Hiki ni kipi tutegemee cha tofauti uwanjani tofauti na kile ambacho tulikiona?
Ni wachezaji kupambana kwa asilimia zote kuweza kupata matokeo kwenye mchezo.
Mchezaji kupambana kwa asilimia zote. Swali la mwisho kwa captain. Swali la mwisho kama karibu.
Cosma Constantino kutoka Uwanjani TV. Pengine wewe kama captain, lakini pia kama mlinzi, mnaenda kuhakikisha vipi katika mchezo wa kesho mhakikishe kwamba hamruhusu goli lolote, na tunafahamu mkienda kuruhusu tu goli mnaelekea kuwa siku mbaya zaidi?
Kikubwa ni kufanya vizuri na kuwa na maelewano. Unajua jambo la kwanza katika mchezo wote ili upate ushindi ni sisi kuweza kuzuia vizuri katika nafasi yetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wa nafasi hiyo tumejiandaa vizuri na tumejipanga vizuri kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo ili kuweza kujihakikishia matokeo mazuri kwenye mchezo huo.
Asante sana captain. Thank you very much coach and wish you all the best.
Thank you.